Wewe ni bwana Mushi na aliyepita pia inaonyesha wewe ni mwana kaskazini, aliyepita pia alikuwa ni kutoka huko huko na moja kati ya sifa ya watu wa kaskazini hasa Wachaga huwa ni biashara.
Naam. Kaskazini. Naam. Naam.
Kuna maneno tunasikia pale Kariakoo, inasemekana kuna wengine wanaamini Wachaga ni wengi kuliko watu wa jamii nyingine. Kuna wengine wanaamini Wakinga ni wengi kuliko
Wakinga.
Naam.
Wachaga. Kuna wengine wanaamini Wahindi ni wengi kuliko Wachaga na Wakinga.
Ndio.
Wengine wanaamini Waha ni wengi.
Naam. Ndio.
Jamii ya watu gani pale ndio wameteka sana biashara Kariakoo?
Kwa sababu biashara wapo wengi. Kule awali tulizoea tulikuwa na Wahindi, Waarabu. Baadaye tumekuwa na Wapemba vile vile, na katika kipindi cha hivi karibuni tumekuwa vile vile kwa wingi Wakinga na Wachaga. Lakini tunao Wasukuma, tunao watu wa Kigoma vile vile. Lakini walao kwa watu ambao unaweza kusema ni wengi zaidi ni Wasukuma na ni Wakinga na Wachaga. Walao ndio ambao ni wengi kuliko haya makabila mengine. Yeah.
Mwenyekiti, natamani kidogo tufahamishe mipango yako kwenye biashara kukua.
Naam.
Ni tunao wafanyabiashara wengi Kariakoo ambao inawezekana bado hawajafikia level za juu na wana safari ndefu kufikia huko juu, kwa maana kwamba ni wafanyabiashara wachanga.
Naam.
Kuna namna ambayo mnawasaidia sasa kuzijua mbinu na kukua katika namna ile ambayo inafaa, wasiishie njiani, kwa sababu bahati mbaya tulionao ni kwamba biashara nyingi pia zinakufa.
Ni kweli.
Naam. Kama mwenyekiti umejipanga kiasi gani katika utawala wako tusishuhudie vifo vingi vya biashara?
Cha kwanza ni kuhakikisha mtu anafanya biashara katika mazingira ambayo ni rafiki, lakini analipa kodi ile ambayo inalipika. Anapokuwa amepata changamoto yoyote, kama ni mwanachama wetu tunakuwa mbele yake tunamsemea. Unaweza kuwa umepata tatizo labda changamoto la kibenki. Unajua tatizo la kibenki ni swala la mazungumzo kati ya wewe na taasisi ambayo umeingia changamoto. Kwa hiyo jumuiya ni kuwakutanisha watu wa pande mbili, na sisi tunakuwa kama marefari kwamba iamuliwe kwa haki, lakini maslahi ya pande zote yawe yanalindwa.
Yazingatiwe na
The Bantu, The Bantu.